Mimi bwana sina jipya. Ila tu ni yale yale kuhusiana na shughuli. Ndio maana nikakuita. Shughuli ndio iko uwanjani vile vile inaendelea kama kawaida. Kwa wewe yani sijakuonaona ndio maana nikasema ngoja nikutafute kwanza.
Afu nimekumbuka. Juzi si nimekutana na mtoto wa Mwarabu dukani. Eti anataka niwe mama yake.
Wewe usiniambie. Mpaka mtoto ameanza kukupenda. Tayari ameshakupenda hapa na kashaona kabisa kwamba hapa ushanukia nukia kwa mama yake.
Nilishiwa hadi na nguvu. Yaani sikujua hata nimwambie nini yule mtoto.
Jamani, hadi la mtoto mwenyewe ashakupenda mama yake.
Yaani nikafanya tu niondoke.
Ila hawa watoto nao wanajuaga.
Ehe, kingine. Si nimeenda kwa Mwarabu. Nia yangu nimuulize yule mtoto, niongee naye. Nagonga mlango, kafungua Mwarabu. Nilishiwa hadi na pozi ndugu yangu. Cha kwanza kuongea sina, nibaki nimeganda.
Alikuwa anasemaje yule Mwarabu sasa?
Kaniuliza tena kama unavyomjua anavyoongea, Asma sijui nini. Mimi tena. Kaniuliza, "Wewe umefuata nini?" Nikamwambia nimefuata mwanao. Haya. Mazungumzo hayo wewe na Husna ameanzia lini? Nimeishiwa hata na pozi cha kuongea nimeshindwa, nikaamua niondoke.
Basi hamna shida, ila kuhusu swala letu ndio lipo kama kawaida. Na kuhusu huyo mtoto huyo mwenzako ameshaona kabisa kwamba hapa ndo mama ndo anaingia. Kwa hiyo yani hapo unatakiwa tu yani wewe kuwa na amani. Na mtoto ndo hivyo kashakukubali kwa mikono miwili mama yake. Sasa hivi ndo ushakuwa bibi harusi mtarajiwa. Natakiwa uache kuzurura. Kaa nyumbani utulie. Sio tena uanze kuzurura siku ya siku mguu bongonyo. Haya, harusi iko uwanjani mara wewe unalibala bendi sijui mguuni. Siku ya siku ndoa inapita tena pale mtu tena mara mguu unachechemea.
Mwa mjumbe. Mimi nitaweza kweli kukaa ndani?
Ndio unatakiwa ujitahidi sasa.
Nitajitahidi. Kwa hiyo
Mimi sasa hapa nataka nichume hivi mboga mboga hivyo nipate vya kwenda kuzugia huko nyumbani. Maana yule mume wangu si unamjua? Hapa mimi nataka nichume hivi mboga mboga hapo ni.
kwa mimi nikusubiria uniondoke.
Au basi hata mboga yenyewe sichume bana, mtu ondoke tu.
Tunakaribia kufanya jambo jema. Mimi ninakutegemea wewe hapa.
Lazima nitegemee mimi na kila kitu nishafanya.
Basi karibu. Mie bwana nikikuona wewe ninafurahi. Naona sasa hapa labda pengine kuna habari za mrejesho.
Lazima furaha kwa sababu mimi ukiona mimi nimebeba kila kitu.
Bwana we.
Na siku hizi mbili tatu tunaweza tukapokea barua majibu yetu. Maana nishapeka kila kitu shakamilisha.
Jamani mie Mwarabu. Ko jibu laja.
Kwani tumpekani tumepeka barua? Kwa sababu tunasubiri majibu. Sasa hapo cha kufanya ndugu yangu, hapo cha kufanya, andaa kabisa mahari. Ikae stand by. Sawa?
Mie bwana hilo swala kwanza nimefurahi. Kwa sababu yawezekana pokea simu.
Au ndo barua inapiga hii. Halo? Haya sawa sawa sawa.
Tumalize swala moja basi.
Sasa hivi tu. Mimi nijua jibu tayari.
Nataka unipe feedback.
Sasa cha kufanya hapo. Andaa kabisa mahari. Ikae stand by.
Lakini sasa hapo kipengele kinachofuata hapa sasa mie ni kuongea na wale wadau wangu wakubwa wakubwa sasa. Nipate hela ya shughuli.
Haya, fanya hivyo kwa sababu ukosi hela shehe wangu.
Sasa wewe wasimamie mimi hela ninayo. Wewe wajua vipi kama nina hela?
Ndio maana nakwambia wewe ukosi hela kwa sababu kama umeamua kuoa na kumleta mtoto wa Asma Zungu cheupe mangala. Hauwezi kukosa hela bwana.
Sasa kwani swala la kuoa ndo mpaka watu huwa wanaingilia kati ule udhamini. Mimi nitaongea na ndugu zangu wale wa karibu wanaoniwezesha mimi hapa mjini, wanaona mimi Mwarabu hapa ninafanya mambo yangu, lakini hapa kuna watu wakubwa ambao mimi nikiongea nao hili swala wanalivaa.
Sawa lakini basi haina shida wewe na shida. Hapo tutamweka ndugu yako Mturuki atafanya hivi yani. Atachezesha.
Umeanza tena. Zidi zile habari ambazo mimi nakueleza wewe, wataka siku ile hapa ishughuli hapa isiishe hapa.
Mimi naitwa UK, natoka Congo DRC. Nimeelekezwa kwako nimtafute Mturuki na biashara.
Ah, we Mkongo.
Ndiyo, mimi Mkongo wa Manyema, natoka Manyema. Aza mwana mboka.
Ah, sasa umeambiwa mtafute Mturuki.
Ndiyo.
Biashara gani?
Kiboko ya mama.
Yaani kiboko ya mama una maana gani? Hebu nyosha kwanza maelezo, nyosha.
Yaani leo kwenye Kiswahili mnaita vumbi ya Kongo au sijui unasikia?
Ah, kumbe una mambo yetu.
Ndiyo.
Sasa unatakiwa useme kwamba una mambo yetu. Umeona bwana? Kwa hiyo wewe Mkongo.
Ndiyo.
Wewe Mkongo kweli?
Sasa Kongo. Ndiyo, mimi Mkongo. Je suis congolais. Nabota mimi na Kongo, nabota mimi na Manyema, Kindu. Kana za mwana Manyema, naza Manyema.
Ai bwana, wewe kweli inawezekana ukawa Mkongo kweli. Lakini bwana kuna wenzio kama wewe wapo Kinondoni tu hapo.
Ndio.
Wengine sijui nani nani junior nani nani junior, wengine sio kina Mwakipesile mwaka nani, lakini wanaongea Kikongo kama wewe. Wewe Kifaransa kimomo.
Oui, je suis congolais, je parle français. Oui, j'ai étudié, j'ai reçu mon diplôme à Kindu. Mais malheureusement, je n'ai pas avancé avec le...
Eh bwana, wewe bwana unawezekana ukawa Mkongo kweli. Sasa Mkongo, wewe vipi unaimba?
Ah, sawa bwana Nyato. Maana wewe niliambiwa ni mbishi toka utotoni.
Haya, hilo jina akakutajia nani? Haya ndio maisha ambayo mimi nilikwambia wewe, maisha yako sasa hivi waishi na Mturuki. Wajua hilo jina alijua yeye tu.
Sasa unaitwa Nyato, unaitwa Rumbo.
Wamtaja Rumbo.
Rumbo.
Kakutajia Mturuki.
Ah ah.
Sasa Rumbo ni nani? Na hakuna mtu mwingine ambaye anajua sisi majina yetu hali yenyewe kabisa kwenye vitambulisho.
Ila wewe ni Nyato.
Hamia Nyato, lakini wewe sasa hebu leo hapa confirm, wewe waishi na Mturuki.
Mimi siishi na Mturuki. Mimi majina yenu nafahamu. Na kama unabisha mtafute ndugu yako Machejo.
Yaani Rumbo yupo na Machejo. Wewe wazijue hizo habari.
Ah, mimi sijui.
Sasa ndugu yangu, hebu sasa tuongee pa kiundugu kabisa, kiutulivu.
Si majina hayo.
Mimi nataka sasa nikutane na ndugu zangu.
So kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi naomba uniache kabisa kwa sababu wewe mwenyewe unanijua. Kila kitu umeniachia mimi. Barua nimepeleka mimi. Hapo kwenyewe hapa sikio juu, macho juu. Kama antena mikato. Mdoto nasubiri nasubiria simu hapo.
Wajua hiyo shughuli bila wao itakuwa sio shughuli. Hapo mimi nishafikiria, nikaona kabisa hapa bila watu unaonitajia mimi. So, hayo kwanza hayo majina wewe wankumbusha mbali.
Sawa, wewe mambo niachie mimi.
Nyato na Rumbo.
Mimi ni kamati, mwenyekiti, sijui wa mapishi, wa mapambo, wa nini, bwana harusi, bwana, kumbe bwana harusi wewe. Mpeleka mahali, mpeleka barua ni mimi. Kwa hiyo hao wote watakuja tu.
Mimi nataka sasa unikutanishe nao.
Ah, watakuja tu.
Dalali.
Kuimba kiukweli, kuimba siimbe mzee.
Sasa Mkongo gani hajui kuimba? Mimi nachojua Wakongo wote wanaimba. Yaani kama Brazil tu wote wanacheza mpira.
Kwa kweli sijui kuimba.
Ah, wewe bwana kuimba utakuwa unajua. Hebu tafuta nyimbo yoyote hivi hata mistari miwili mitatu.
Kuimba napima. Pili pili ata ezoswana monoko te. Jamais bamekaka yango na liso. Yoka losango esusi na mosika.
Sasa hivyo tu. Bwana Mkongo. Oya, hivyo tu. Sasa uko unahangaika nini muda wote? Sawa bwana. Wewe kuimba unajua. Sasa bwana, yaani mimi naamini kabisa kila Mkongo na si hivyo vitu mwanangu.
Ndio.
Sasa swala lako la biashara kwanza limeisha. Hilo mimi nitalifanya. Sawa bwana. Yaani vizuri kabisa. Mimi nataka mimi niwe manager wako.
Asante kabisa.
Nataka nikumanage. Wewe usiwaambie watu kuimba hujui. Wewe kuimba unajua.
Ndio.
Sawa. Mimi nikikwambia watu wewe hapo ndugu yake na Nyoshi Eli Sadati wewe itikia. Sawa.
Kabisa.
Nikikwambia wewe ndugu yake Kabastoni Feshi Beto. Yaani wewe itikia.
Pachi Beto mokonzi ya mboka.
Unajua huyo huyo.
Unajua
Humo humo kidogo Kikongo kidogo Kifaransa.
hamna shida.
Au sio bwana?
Sio.
Uko vizuri sana Mkongo.
Kwa hiyo ni
Cheers Mkongo. Bwana, hilo swala kwanza limeisha.
Ndio.
Sasa kingine nataka uniandikie nyimbo. Yaani wewe sio msanii wa kuimba. Wewe cha kufanya weka Kikongo pale, yani tumite nini Mwarabu.
Yeke na senga nene Asma Zungu. Yaani kuna ndugu yangu Mwarabu huyo anaoa. Sasa akijua nimemletea hadi Wakongo wasanii atafurahi.
Naleli ndeko na ngai Mwarabu. Nalingi yo ndeko na ngai.
Asma Zungu. Umeona utakavyoua mwanangu?
Ndio, ndio.
Sasa hilo swala lako limeisha, ila mimi ndo meneja wako.
Asante kabisa, nitashukuru sana ndio.
Sawa bwana, usinigeuke.
Asikugeuke mzee.
Kwa hiyo mkongo wenyewe ndo umeweka kwenye kibegi hicho au kuna mzigo uko sehemu?
Mzigo huko hapa, mzigo na mzigo upo kabisa nyumbani. Kwa wingi sana mzee.
Basi hilo swala jepesi, umeshakutana na Mturuki. Tumalize vinywaji ukanionyeshe huo mzigo mwingine. Yaani biashara imefanyika, lakini mimi meneja wako.
Ndio mzee, nakubali.
Semene Mkongo.
Kaka, habari yako?
Nzuri.
Samahani, nilikuwa naulizia kwa mjumbe.
Kwa mjumbe ni hapo, tuko na hilo dirisha hapo hivi. Hapo ndo kwa mjumbe dada.
Ah, haya kakaangu, asante.
Asante kushukuru.
Karibu.
Asante. Hivi kweli bosi Asma, yani ndo unaolewa afu kweli uniambii?
Wewe hizo taarifa alokupa nani kama mimi naolewa?
Taarifa za harusi? Yaani nikwambie ka bosi kangu, yani hii dunia ni kubwa sana kama upo kwenye matatizo, lakini kwenye mambo yananilia ubwabwa kanakuwa kadogo, mimi ndo nishazipata. Afu vipi kale kampango ketu ka kumuiba mtoto, si bado kanaendelea?
Lile swala la kumuiba mtoto Rehema tuachane nalo.
Yaani kweli bosi Asma, mimi ndo nishawaambia timu familia. Sasa unahisi mimi kweli mimi nitaenda kuambiaje nyumbani? Yaani wote nishawaambia, washajipanga wote. Sasa bosi unazingua.
Rehema. Wewe waambie tu taarifa za harusi.
Sasa taarifa za harusi kweli? Sasa kweli kutakuwa na malipo hapo?
Malipo hakuna.
Bosi. Ni bosi wangu wewe unazingua kiukweli. Haya sawa, mimi naondoka.
Sasa unaenda hata maji.
Ah, wewe achana nayo tu, mimi nitakunywaga hata kwenye hiyo harusi yako.
Odi. Wenyewe odi.
Karibu.
Asante za saizi dada.
Salama, karibu.
Samahani, hapa ndo kwa mjumbe.
Hapa ndo kwa mjumbe na mimi ndo mke wa mjumbe.
Afadhali nimekukuta mwanamke mwenzangu, jambo langu litakuwa rahisi. Dada, mimi naitwa Sabu Sabdina KM Kegana, natokea hapo mtaa wa pili. Dada, mimi nimekuja pale nyumbani, nina jirani yangu kila kukicha ananiwekea taarabu tena za mafumbo. Basi mimi akishaniwekea taarabu, mimi natoka nje naanza kucheza. Kumbe nikicheza mumewe anatoka ananiangalia jinsi ninavyocheza. Yaani kweli mamjumbe kucheza hivi tu hivi hivi kweli ndo nishtaki jamani.
Hivi umeniambia unaitwa nani?
Naitwa Sabu Sabrina KM Kegana, natokea hapo mtaa pili.
Hebu nicheze kidogo kwanza nione.
Hivi tu mamjumbe jamani, hivi hivi jamani hivi. Mtu kweli ndo hajanishtaki.
Jamani. Sawa, mimi nimeshakuelewa. Hapa ushafika, hapa ndo kwa mjumbe na mimi ndo mke wa mjumbe. Mimi kuhusu hilo hamna shida, nitakutetea kila upande wako. Alafu kingine, mimi nataka nikualike shughuli hapa hapa.
Shughuli?
Na shughuli hapa siku hizi za karibuni, maana kila kitu kimeshapangwa.
Hey.
Kwa hiyo sijali, ila kwenye shughuli usikose. Kwa hiyo vitu vingine tutazungumza kwa siku nyingine.
Haina shida kwenye shughuli, yani mimi, yani sitakosa shoga yangu.
Basi sawa, haina shida. Mimi nimeshakuelewa.
Haya poa, basi mimi naenda.
Haya.
Haya udugu wangu.
Haya.
Ulikuwa unaandika nini mpaka unaficha simu? Ndio unawasiliana na yule shangingi wako?
Shangingi?